Mambo vipi? Natumaini wewe ni mzima na mimi niko poa kabisa. Karibu tena StewaTv kwa habari mbalimbali za michezo na burudani. Kwa sasa niko hapa nataka nikakuletee kikosi cha Young African Sport Club kitakachokwenda kuanza dhidi ya Al Hilal, ambapo itakuwa ni mechi ya kwanza ya klabu bingwa barani Afrika, yaani CAF Champions League katika hatua ya makundi, ambapo Yanga wataingia uwanjani siku ya leo majira ya saa 10 alasiri katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuweza kumenyana na vigogo hawa kutoka Sudani ambao wanakipiga kwa sasa katika ligi kuu ya huko nchini Mauritania. Okay, Yanga kama kawaida wamefanya maandalizi mazuri kutokana na maelezo ambayo yametoka katika kwa viongozi wao. Ni kwamba Yanga wamejipanga tayari vizuri kuweza kuvaana moja kwa moja na Al Hilal hii ya Sudani, ambapo itakuwa ni mechi ya kwanza ya makundi katika klabu bingwa barani Afrika. Mara ya mwisho Yanga kukutana na Al Hilal Sudani, Yanga aliweza kupokea kichapo cha goli 1-0 katika hatua za mtoano ambazo zilipigwa huko nchini Sudani. Sasa Yanga katika mechi hii itakuwa ni kama anakwenda kulipa kisasi kuweza kuhakikisha kwamba anakwenda kushinda mechi yake ya hapa nyumbani. Basi nikakuletee kikosi cha Young African Sport Club kitakachokwenda kuanza siku ya leo. Namba 1 atakwenda kusimama Diarra ambaye mara zote amekuwa akianza, na hii ni kutokana na mwendelezo wake mzuri na kiwango bora alichokuwa nacho. Kwa hiyo katika nafasi ya goalkeeper atakwenda kusimama Diarra golini kati ya milingoti mitatu. Tukienda katika nafasi ya walinzi, yaani mabeki, basi beki namba 2 atakwenda kusimama Yao Kouassi ambaye katika mechi za nyuma karibuni hakuweza kupata nafasi, lakini katika siku ya leo atakwenda kuanza Yao Kouassi. Beki namba 3 atakwenda kusimama Shadrack Boka ambaye naye kwa mechi kadhaa hakuweza kucheza, na hii ni kutokana na sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wake, pia ni mipango ya kocha. Pia katika siku za nyuma kidogo aliweza kuumia, lakini katika mechi hii atakwenda kuanza namba 3 Shadrack Boka. Beki namba 4 atakwenda kusimama Dickson Job, huku beki namba 5 atakwenda kumaliza Ibrahim Amadi Baka. Safu ya mabeki itakuwa imesimama namna hiyo. Namba 2 atakuwa Yao Kouassi, namba 3 atakuwa Shadrack Boka, namba 4 atakwenda kusimama Jobu na namba 5 atakwenda kusimama Ibrahim Hamadi Baka. Tukitoka hapo tunakwenda kuangalia katika namba 6, ambapo namba 6 atakwenda kusimama Khalid Aucho, kiungo huyu ambaye amekuwa mara zote akianza katika kikosi cha Yanga, yani ni panga pangua, mara zote amekuwa akianza. Hivyo namba 6 atakwenda kusimama yeye Khalid Aucho. Tukitoka hapo tutakwenda kuangalia namba 7. Namba 7 atakwenda kuanza Maxi Mpia Nzengeli ambaye naye kiwango chake ni bora sana siku hadi siku. Okay, tukitoka hapo tutakwenda kumwangalia namba 8 atakwenda kusimama Mudathir Yahya Abbas. Namba 9 atakwenda kusimama ambaye ni siku yake, kama Yanga walivyosema itakuwa ni siku ya Prince Dube, na Dube ndiyo atakwenda kusimama kama namba 9. Namba 10 atakwenda kusimama Clatous Chota Chama, na namba 11 atakwenda kumaliza Stephane Aziz Ki. Hicho ndicho kitakuwa kikosi cha Young African Sport Club siku ya leo katika mchezo huu wa ligi ya mabingwa katika hatua ya makundi dhidi ya Al Hilal ya Sudani. Hatujaishia hapo, basi tukaangalia na wachezaji wa akiba ambao watakuwa katika benchi la Young African Sport Club. Katika benchi bwana atakuwepo yupo Kibabage, atakuwepo Dennis Nkane, atakuwepo Sadiki, atakuwepo Abuya Duke Abuya, Atakuwepo Shua Boy, atakuwepo Pacome, atakuwepo Musonda, atakuwepo Mzize, atakuwepo pia na Misheri ambaye atakuwa ni golikipa wa hakiba. Pia atakuwepo Mwamnyeto, kapteni huyu. Hao ndio wachezaji wa Young Africans Sports Club ambao watakuwa ni wachezaji wa akiba kwa siku ya leo katika mechi hii ambayo inasubiriwa kwa hamu kabisa Tanzania na nje ya Tanzania. Wewe kama shabiki wa Yanga kwa kikosi hichi, je, unaona kwamba Young Africans Sports Club watakwenda kuibuka na ushindi mbele ya vigogo hawa wa Sudani Al Hilal, au Yanga wanaweza pia wakadondosha pointi kwa vigogo hawa? Ikumbuke kwamba mechi mbili za Young Africans Sports Club zilizopita, basi Young Africans Sports Club waliweza kupoteza, ambapo moja ilipoteza dhidi ya Azam kwa bao 1-0, huku mechi ya pili walipoteza kwa Tabora United kwa magoli 3-1, huku Al Hilal ya Sudani wakiwa msimu huu wamepoteza mchezo mmoja tu, mchezo huu ambao ulipigwa hapa hapa Tanzania katika mashindano ya Kagame Cup ambapo walifungwa na APR goli 1. Hivyo Al Hilal kwa sasa bado wana ubora mkubwa sana, hivyo Yanga inabidi wajipange kuweza kuhakikisha kwamba wanaenda kwa mbinu nzuri ili kuhakikisha kwamba wataweza kupata ushindi wakiwa hapa kwa Mkapa. Tuandikie maoni yako kwenye komenti. Je, unakionaje kikosi hichi? Kwa sasa ni hayo tu, na kuomba na kukusihi kama bado hujasubscribe, bonyeza alama ya subscribe kisha weka alama ya kengele na utakuwa kwanza kupata video zetu pindi tutapokuwa tunaziweka tu. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa, bye bye.